It's about time E-News kali kuliko kutoka pande za Bongo. Before that nikuchane kwamba mwanetu bwana Bosi Kalewa, new boss in town, amedondosha mzigo mpya kutoka Singapore. Sasa hivi kuna t-shirt kali, yes, berry berry zinapatikana pale, lakini pia kuna jeans kwa shilingi 18,000 tu, mashati unanunua kwa shilingi 15,000 na unaweza ukajive sawa na viatu kwa shilingi 25,000 tu, kuanzia kofia, chains, yes, zinapatikana pale. Yes, tunafahamu kwamba unapoianza wiki inabidi uwe ni mtu fulani hivi ambaye una shine. So una shine vipi? Una shine na Bosi Kalewa, fika Tabata Reli au kona ya chuo kikuu. Kama unatoka pande za Ubungo ni mkono wako wa kushoto, lakini kama unatoka Mwenge ni mkono wa kulia. And that's true yo. So kwenye E-News kali kuliko leo, bwana Shetta anasema kwamba wasanii wa Bongo wamekosa ushirikiano, ndio maana kuna vitu haviendi sometimes, unakuta wanatakiwa kubustiana wao kwa wao, yani kupeana mashavu ili kufika mbele zaidi na muziki wa Bongo Flava uende mbali, but hayo hivyo umeona, lakini kimetokea kwake G Nako pamoja na Billnass wamefanya goma la pamoja lile, tumeokoka na nini, limekuwa ni sound moja poa sana, ila ameamua kuwekeza zaidi nguvu kwenye kusaidia watoto haswa wa kike, yeah, ambao wanakutwa na ukatili wa kijinsia na thing like that, na hii imesababishwa na kuona kwamba kama hakuna ushirikiano hivi kwenye Bongo Flava, so anafunguka zaidi kupitia E-News. That's Shetta da Shetta, yeah.
Mimi ni negative au tunasema positive effect ya kitu ambacho kimemtokea mama yangu kikaja kikanikuta na mimi straight, kwa sababu yeye kupata violence mimi kwangu ilikuwa imesababisha nikose malezi mazuri, stress, unanielewa, na vitu kama hivyo, kukosa basic needs shule na vitu kama hivyo. Nimesoma kwa tabu sana. Sasa nimepata nafasi, nimekuwa baba na watoto wawili, Kaila na Kamra. Maisha sio mabaya sana, nikaweza kufikiria ndani ya miaka 10 ya watu wamenisupport, nimekuwa Shetta. Leo hii let me take this chance kwenda ku give back to the community. So hii ni kitu ambacho mimi nimeamua kwamba okay, I give back right now. Yani na nimededicate mwaka huu mzima kufanya mambo ya kijamii.
Na sio mziki, kwa sababu mashabiki walitegemea sana labda utaachia ngoma yako kutokana kwamba wamekumisi kitambo kidogo hujaachia ngoma yako tangu umetoa collab na Blue pamoja na kina G. Yes. Yes, lakini sasa hivi tunashangaa umekuja na collab tena ambayo umeshirikishwa na G Nako. Hii ina maana
Hii sio wimbo wa G Nako, wala sio wimbo wa Billnass, wala sio wimbo wa Shetta. Ni wimbo wetu wote. Sasa kwenye ku own una own, Shetta ana own, Billnass ana own, G Nako ana own. Yani mimi naweza kufanyia kitu chochote wimbo. Kwa hiyo investment ya content, investment ya time, investment ya capital kwenye huu wimbo na hii project tumefanya wote kwa pamoja. Yani kila mtu katoa hela mfukoni kafanya. Kwa hiyo ni wimbo wetu wote. Kwa hiyo unaweza ukasema I can say it's my brand new song.
this year
Yeah, yani wimbo wangu mpya. Billnass anaweza akaenda akasema mwaka huu nimetoa wimbo mpya. G Nako hivyo hivyo. Kwa hiyo ni wimbo wetu wote. Na kwa kukaa kimya I count Tumeokoka pia ni wimbo wa kwangu ambao umeni introduce. Lakini pia kuna sasa ile personal, sasa Shetta tunataka kuona Shetta amefanya wimbo wa kwake peke yake au kama ni mtu mwingine lakini yeye amechukua nafasi kubwa. Projects nyingi zinakuja na
unahisi kwamba kile ambacho umekifanya ile chorus pale ya pili kwa Tumeokoka itawaridhisha mashabiki ambao wamekumisi, itakata kiu?
Kiu ya kufanya watu wakatike, it depend na wewe the way au mtu mwenyewe the way anavyochukulia. Kwa sababu mimi nimeimba part kama mbili, Billnass kaimba part mbili na G Nako umeelewa? Kama ile shika, yeah, kwa sababu
Kwa ufupi. Alafu watu wamezoea Shetta ile, unajua Shetta the day nini, mbwembwe nyingi, lakini pale ni kama
kwenye nyimbo ya kushirikiana hamwezi kufanya eti wewe uchukue nafasi yote. But nasema this time around nimekaa mwaka tumekuja na tumeokoka. Tuna project nyingine inafuata baada ya Nimeokoka.
ni wote hivi.
Lakini na project yangu ambayo inaitwa Bozemba.
Kama ushikaji umezidi hivi.
Yeah, na vitu kama hivyo. Ushikaji sisi ni family. Hili sio kundi. Kwanza ngoja niliweke sawa. Hii sio kundi, hii ni vibe ambayo sisi tumekutana. Nikutana na G Nako kwenye mambo yetu ya kijamii na vitu kama hivyo. Tumefanya vitu vingi, tukakaa na sasa hivi Billnass ametujoin pia, tumekuwa kama family. Alafu pia inasaidia kwenye mambo ya music na industry kwa sababu mnakuwa mnaenda kwenye umoja. Unajua tunachokikosa kwenye mziki, hatuna umoja, watu hawana umoja, lakini this vibe naona kama ina umoja fulani ambayo tunaweza tukaja na tour yetu, umeelewa, tukazunguka, tukaokota hela zetu zile ambazo tumeziacha ama sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo umoja unasaidia kukaa
Kuna haja ya wasanii.
Pamoja na kuona kwamba kama sisi tuna vibe basi maisha yaendelee,
Yeah, ndo nimeona hiyo kitu. Yeah, ndo maana umeona kwenye makampeni manini tunapiga kama Magufuli Gang na vitu.
na itapunguza bifu nyingi za wasanii.
No, so tunawakaribisha wasanii wengine wakiona kuna vibe wanataka kuiongeza, ili twendeni wote tupate hela wote, tusogeze mziki mbele wote tu, kama jamii tunawasaidia wote, yani unakuwa na nguvu, yani nguvu mmoja peke yake kidogo inakuwa unasuasua kidogo na vitu.